Right, bwana, leo tuko na Mr. T-Touch ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV.
Shout out of course Mr. T-Touch. Leo kwenye ENEWZ ameguswa na baadhi ya maneno ambayo aliyazungumza producer S2KIZ kutoka Switcher Records kuhusiana na muziki wa Messen Selector pamoja na muziki wa Mr.
Yes, I remember.
T-Touch kupitwa na wakati, akidai kwamba yeye pamoja na Aba na Lufa ndo maproducers ambao wanatengeneza muziki ambao kwa sasa unapendwa zaidi na vijana.
Ndo.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza na Mr. T-Touch ambaye yeye anasema kwamba maproducers waache maneno na kwamba mtu anapimwa na kazi yake. Umeona bana, unatengeneza kazi bora, watu wanakuweka on top of your game, and that's what Mr.
Na sio maneno maneno. Yeah, na sio.
T-Touch anajaribu kuzungumza kwenye ENEWZ. Tumsikilize.
Kwa mimi naheshimu maproducer wote. Asiyeniheshimu kwangu simchukulii tofauti, kwa sababu mi naujua mziki yani muda mrefu. Ndio maana nimeweza kufanya mahits kibao, hata ukianza kuhesabu ya hesabu huwezi kumaliza. So lakini ninachoweza kusema kwamba naheshimu maproducer wote, unaanza au ulikuwepo, wote nawaheshimu. Na napenda niliweke hili sawa. Kwa sababu gani? Kila mtu kazi yake ndio itakayomfanikisha. Hakuna mtu ambaye maneno yatamfanikisha. Kila mtu kazi yake ndio itamfanikisha. Kwa hiyo kabla kuongea maneno, nafanya kazi, watu wanaiona kazi. Sababu mimi nimeanza kufahamika, producer anaongea na mikono. Umenielewa? Mtu ambaye anatapatapa anaongea kwa maneno kwamba mimi ni fulani, mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya hivi. Unajua hata kuna street kuna wale mabisho ambao anahitaji kung'oa dem fulani kwa watu. Unaona nilivyo bling, umeona nilivyo nini? Lakini kuna mtoto mmoja wa Kiswahili tu anakuja anapita na chanda, yani hata ongei maneno mengi. Toka si unajua watu wengine nyota zetu yani kama watu fulani hivi yani. Kigusa tu himo.
Vipi kuhusu New Vibe? New Vibe.
Ya ujinga.
Unazungumzaje New Vibe?
Hii hatari.
Bwana, vijana wanasema wana new vibe sio?
Achana na hizo habari. Ndugu zetu hao wote wafanya muziki.
Vipi kuhusu New Vibe?